Nataka nifungue watu 700 walio na roho ya stagnation.
Amen. Amen.
Inua mikono yako, sema roho ya stagnation.
Roho ya stagnation.
Expire by fire.
Expire by fire.
Roho ya stagnation.
Roho ya stagnation.
Where are you now?
Where are you now?
Expire by fire.
Expire by fire.
Command it to expire.
Roho ya stagnation.
Oh yes.
Expire by fire.
Oh yes.
Roho ya stagnation.
Oh yes.
Expire by fire.
Oh yes.
Roho ya stagnation.
Oh yes.
Expire by fire.
Yes.
Roho ya stagnation.
Yes.
Expire by fire.
Yes.
Roho ya stagnation.
Yes.
Expire by fire.
In the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus. Hallelujah.
Number 6. How do you know that your star has been arrested? Number 6. Many demonic attacks in one's life.
Amen.
Wakati unahisi a lot of attacks, unashambuliwa sehemu nyingi za maisha yako.
Mm-hmm.
Sio kwa watoto, sio kwa mifugo, sio kwa afya. Mtu mmoja nilimwombea juzi, alikuwa na magonjwa sijui 20 something kwa mwili mmoja.
Mm-hmm.
Nikamuuliza hii magonjwa yote iko kwa mwili mmoja? Akaniambia ndio. Many attacks to one person. Inamaanisha kwamba your star has been stolen.
Amen. Amen.
Maana wakati nyota yako iko, kuna vitu itakuzuia.
Amen.
Kuna ngiza ngiza ingine itazuiliwa isiingie kwako.
Amen.
Kombolewa katika jina la Yesu.
Amen.
Number 8, when your star has been stolen, you lack divine helpers.
Amen.
Unakosa watu wa kukusaidia.
Amen.
When your star has been stolen. Do you know anybody who will come to help you will notice something unique in you?
Uh-huh. Amen.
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 Hakuna mtu atasaidia mtu hivi hivi. Mtu yeyote atakaye kuja kunyosha mkono akusaidie, kuna kitu ataona unique in you.
Uh-huh. Amen. Amen.
That unique thing is what is called star.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
So when you don't have star, people will not notice you. People will not notice you.
Uh-huh.
People will not detect you. People will not know that you are around.
Uh-huh.
Lakini wakati nyota yako inang'aa, watu wataanza kuona kitu unique.
Amen. Amen.
Tukasimama na huyu ataenda mbali.
Amen.
Huyu hata ukaona hiyo level wako na amefanya fanya mambo mawili matatu, tukanyosha mkono tumsaidie, ataenda mbali.
Uh-huh. Amen.
So when you don't have star, divine helpers will not help you.
Amen.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Amen.
Utakapoinua mkono wako juu sana, Mungu akutumie wasaidizi katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Let me help you because watu wengi hawajuangi hii.
Mm-hmm.
Any advancement ya maisha utafanya, lazima Mungu atumie mtu akusaidie.
Amen. Amen.
Amen. Lazima kutumike mtu.
Amen. Amen.
Lazima kutumike mtu wa kukusaidia.
Amen.
Watu ni milango. Watu ni milango.
Amen.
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 Watu ni milango. Na kwa hivyo wakati nyota yako inang'aa, watakuunganisha na the next level of your life.
Amen.
But when your star is not shining, people will not notice you.
Uh-huh.
People will not help you.
Amen.
Tumoja seme amina.
Amina.
Kila mtu ako hii church, kuna mtu alikuambia kunihusu.
Amen.
Amen. Ama kuna mtu alikuelekeza hapa.
Amen. Uh-huh.
Ama kuna mtu alihusika hii message iende mahali.
Amen.
Kwa hivyo lazima nyota yako ing'ae ndio watu wakuje kukusaidia.
Amen.
Sema, my Father, my God.
My Father, my God.
Nitumie mtu anisaidie leo.
Nitumie mtu anisaidie leo.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
When your star is arrested or stolen, you experience demotion in life.
Amen.
Maisha inateremka, badala iende juu inateremka.
Uh-huh.
Last year you was able to handle 10,000.
Amen.
Sasa kupata 10,000 ni ngumu.
Uh-huh.
Last year maisha ilikuwa inaenda vizuri. Hii haiendi vizuri tena, imeanza kwenda chini.
Uh-huh.
Tu vitu ambao ungefanya kwa urahisi, unafanya kwa ungumu sana. Maana it is demotion.
Amen. Amen.
Kwa hivyo wakati nyota yako haiko katika maisha yako, you experience demotion. Na kama kuna mtu amekuwa demoted, I promote you in Jesus' name.
Amen. Amen.
Amina yako is very, very weak.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 10. Number 10. When your star is arrested, you experience weird dreams. Unaota ndoto ambazo ni za kuogofya sana.
Mm-hmm.
Ndoto ambazo ukiamka asubuhi unakosa amani.
Amen.
Tumoja sema amina.
Amina.
Ndoto ambazo unajiona ukiwa kwa maji, ukiwa kwa mchanga, ukiwa kwa maji, unaota na manyoka.
Uh-huh.
Unaota na vitu vinakukimbiza. Unaona watu, unaota na watu wanakukatakata. Weird dreams.
Very terrifying dreams. Because of what? Because ile nyota yako ndio ingekutolea ile ngiza, ile ndoto mbaya, lakini sasa hakuna.
Amen.
Kwa hivyo vitu vyote mbaya, it is attracted to you.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
May the Lord deliver you in Jesus' name.
Amen.
May the Lord deliver you in Jesus' name.
Amen.
Number 11. When your star is arrested, you lack a zeal to seek your deliverance.
Amen.
You lack a zeal. Unapoteza ile amu ya kutafuta ukombozi wako.
Amen.
Imagine kuna watu wanajua maisha yao iendi vizuri, lakini hawawezi kutafuta ukombozi.
Amen.
They lack the zeal. Amen.
Amen.
Una lack ile passion ya kujiunganisha na watu ambao wanastahili kukusaidia. Amen.
Amen.
Wanastahili kukukomboa. Unasikia kitu kinakutoa kwao.
Amen.
Unajua kabisa umekamatwa.
Amen.
Unajua kabisa umerogwa. Lakini unashindwa kwenda kutafuta msaada wako mahali unapatikana. Your star has been stolen.
Amen.
Your star has been arrested.
Amen.
Sijui kama umewahi kutana na mtu ambaye ako na matatizo na unajua ya kwamba kuna mahali unaweza mpeleka asaidike, lakini hataki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua ya kwamba mtu fulani ana shida fulani. Na mimi najua akifika Kings Love Ministry, mimi najua apostle akimwekelea mkono atakombolewa.
Amen.
Unampigia kelele, si tuende, tutaenda kesho, tutaenda kesho kutwa, tutaenda, si nikukujie. Hata ukitaka kwenda kumkujia anakuambia ameshikana.
Amen.
Because the star ikiondolewa, kunaingia pepo ingine ndani ya mtu ambao inamtenganisha na watu ambao wamebeba msaada wake.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Kwa hivyo watu wale ambao huwa unaona ya kwamba wanakataa kwenda kusaidika licha ya kwamba wako kwa problem, ni kwa sababu wameibiwa nyota.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Na kama utasaidika kuleta yule mtu asaidike hapa, ni mradi yule mtu atumie nyota yako.
Amen.
Ndio unasikianga mtu anakuja hapa, tunamuuliza, hapa umefika namna gani? Ni so and so aliniambia nikuje.
Amen.
Yeye mwenyewe hakutaka kwenda. Alitumia nyota ya so and so.
Amen.
Mbona tunaenda?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama atakuja hapa ni lazima atumie nyota ya mtu mwingine.
Amen.
Maana yake ilienda. Tumoja aseme amina.
Amina.
Kama unaamini sema my Father, my God.
My Father, my God.
Kinachonitenganisha na my deliverance,
Kinachonitenganisha na my deliverance, Kiniwachilie siku ya leo.
kiniwachilie siku ya leo. In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Na ndio unaonanga wakati wa deliverance hapa, wakati Mungu anaanza kutaka kukomboa watu, yale mapepo yakishuka ndani ya mtu utaona yanakimbia yanaenda.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wanataka kumtoa kwa ukombozi wake. Amen.
Amen.
Tulikuwa na kanisa kitambo ambao haikuwa na milango yake haikuwa imejengwa mpaka pale juu. Sijui kama ni hapa ama ni wapi. Lakini tuliomba, I think ni hapa hapa, ni hapa hapa. Tuliomba, mtu akatoka hapo anakimbia akaenda akaruka kwa mlango akatoka nje na akaenda kabisa.
Amen.
Maana hawataki ukombolewe.
Amen.
Tumuye aseme amina.
Amina.
Sema leo.
Leo.
Niko hapa nikombolewe.
Niko hapa nikombolewe.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Na ndio unasikianga, unaweza kusikia vile watu wanaongea, unajua ya kwamba huyu mtu hana nyota. Amen.
Amen.
Unasikia vile wanaongea against a church which is delivering thousands and thousands of people, and yet they themselves, they are bound. Amen.
Amen.
Jisi kana wako mana mundu kunena against the church.
Amen.
Na ndumu sisi mundu ndu bwana ndwasia huu kwanza ni wewe kwenda kwa mboboye wambe.
Amen.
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 Anaongea against the church. Nilienda mahali pengine, nilialikwa boma ingine, sijui kulikuwa na nini pale. Juzi tu, si miaka mingi ilipita, I mean, I think kama miaka 3 ama 4 hivi.
Amen.
Nikaenda hapo. Sasa nilipokuwa katika hiyo boma, mzee wa hiyo familia akasema, kujeni nyote, pastor amekuja atuombee.
Amen.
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 Mwitu umo wa musiusu, mwitu wa musiusu.
Amen.
Akulia twiboye wano. Ewa pastor tio wije banenge. Awezi pastor ma Kings Love media duma nane saba ya nzoma kitete kuyanza duma manane. Amen.
Amen.
Media maili anu ma kawaida numatembea na raba.
Amen.
Inua mikono yako, sema neema inifikie.
Neema inifikie.
Haitai baikola baingwa nene ngwa nene kuzanire kuya. Very simple, very simple people.
Amen.
I better be simple.
Amen.
And demonstrate my God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Vumbe wa mbe witu asieti Tuona mapasta tukolwa na asia yako na kisona na ena kukuthiwa ndeke yatu na thio vingo ya indo na kulia Ngai wetu ni yuti ni ele jambo boya wambe. Mtu akiwa ameibiwa nyota aoni msaada wake.
Amen. Amen.
Angalia jirani yako, muulize kama unaona msaada wako.
Unaona msaada wako.
Can you see your deliverance?
Can you see your deliverance?
Talk to your neighbor. Can you see your deliverance?
Can you see your deliverance?
Amen.
Amen.
Kwa hivyo wanatengwa, wale watu wanatengwa na deliverance yao. Si mara moja ama mbili watu wamekuja hapa kuombewa, na tukianza kuomba wanaomba nafasi wafunguliwe milango waende.
Mm-hmm. Amen.
Si mmewaona?
Yes.
Bingwe bingwe nye nini endete, nye nini endete, bingwa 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 nini endete. Na waete natuka haya ni endete. Wonola uendete. Amen.
Amen.
Ona mbao ya kiwuba yanze nayo. Maana wakati nyota ya mtu imeenda, unatenganishwa na ukombozi wako.
Amen.
Shukuru Mungu wewe umekuja nyumba hii na wewe unanipata kwa redio. Hiyo kunisikiza hiyo masaa ni kumaanisha Mungu alikuwa ameamua kukomboa nyota yako.
Amen. Amen. Amen.
Pigia Yesu wetu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na namba ya mwisho ambayo huwa inafanya mtu kujua ya kwamba nyota yake imeibiwa is when you fail to acquire things that others acquire normally.
Amen.
Wakati unashindwa kupata vitu ambao watu wengine wanazipata kwa urahisi.
Amen.
Mtu hata bila kuolewa, bila kuomba anaolewa.
Amen.
Mtu bila kuomba anajenga kanyumba, hajaomba anajenga kanyumba.
Amen.
Mtu bila hata kuomba anaendelea tu, kuna tuvitu anaendelea na hajaomba.
Amen.
Wewe hiyo tu vitu ya kawaida wewe upati.
Uh-huh.
Hiyo vitu inafanya watu wengine wanapata normally. Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Those things ambao watu wana attain normally, just freely. Hata hajaomba, hajaenda kufunga siku 25 ndio apata, anapata bure tu.
Mm-hmm.
Lakini wewe kupata inakuwa ni shida.
Amen. Uh-huh.
Hiyo inamaanisha kwamba nyota imekamatwa.
Amen.
Kuna vitu wadugu na wadada sio ya kuomba.
Amen.
Number one ni chakula. Chakula si kitu ya kuomba.
Amen. Amen.
Mungu anapatia hii ndege za angani hizi ndege za angani, na aziombi, asilimi, asifanye kazi.
Amen. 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 Amen.
Chakula si kitu ya kuomba.
Amen.
Ukiona unakosa kukula chakula, na wakati naongea kukula siongei tu kushibisha tumbo yako, naongea kuhusu balanced diet.
Uh-huh. Amen. Amen. Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Wakati chakula inakosekana kwako, kupata chakula ni shida, nyota imeenda.
Amen.
Kuvaa mavazi ni shida, nyota imeenda.
Amen.
Inaitangwa basics. Kuwa na nyumba nzuri hauna, nyota ilienda.
Uh-huh. Amen.
Hizi vitu vya kawaida tu. Amen. Mama anaolewa, anapata watoto, anapata wengine, anapata, anapata mpaka anaenda huko anasema, hebu niwekee full stop, anaweka kitu mahali inamzuia asipate watoto, maana vile wanakuja naombi.
Amen.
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 Wewe unaolewa, ndio huyo prayer request. Mungu ninaamini nipate mtoto. Ni vile umewekelewa mikono, umewekelewa mikono, ni nyota ilienda.
Amen.
Leo utasa tunauondoa.
Amen.
Nasema utasa utaondoka.
Amen.
Wetha Rhoda ni wakwatie kana after kwetela miaka 10 na mundu amwenda Kings Love Ministry.
Amen. Amen. Amen.
Nela wabikie ba barrenness ya miaka 10 yatilikanga na Ngai amunenge mwana wita wa angel usunga ba madhabauni ya tokusi withayo Ngai na bingwe ngungu sionde.
Amen. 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 Amen.
Ninatangaza walio na utasa mahali popote walipo, mafuta iwakomboe.
Amen. Amen. Amen.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.